Wengi mmesoma shule, mmesoma kabisa. Unajua siku moja Pastor Tumaini niliwaambia watu, Mungu wetu ni Mungu fundi stadi. Kila kitu alichokiweka kwenye mwili wa binadamu kina sababu, na alikipangia kazi ya kufanya. Kila kitu. Alijua huyu kiumbe anatakiwa kula, akaweka mdomo, akaweka utumbo, vikifanya kazi akaweka. Kwani nimesemaje? Kaka yangu, wananisingizia mengine ambayo sijasema. Si umewaona? Mimi nimesema Mungu alijua mwanadamu atakula nini? Chakula. Akaweka mashine. Ikisaga inapeleka. Zikimaliza kazi, alijua huyu mwanadamu atakunywa maji. Ukishakunywa kuna mfuko wake. Ina supply kwenye mishipa maji kupoza damu. Yakishafanya kazi yale masalia. Sasa kama Mungu angejua tutakula moshi, unataka kuniambia Mungu ni msahaulifu, alisahau kuweka exhaust? Unataka kuniambia Mungu alisahau kuweka exhaust ya kutolea moshi? Yaani sehemu ya kutolea masalia ya chakula aliweka, masalia ya maji aliweka. Sasa masalia ya moshi yatokee wapi? Mnataka kuniambia alisahau exhaust? Maana yake kwenye uumbaji sigara haimo, moshi kwenye mwili wa binadamu haumo. Mtengeneza gari alijua ikiunguruma inatoa moshi, kaweka exhaust. Mtengeneza train alijua inatoa moshi, kaweka exhaust. Mtengeneza sijui nini hapo, hilo linaunguruma hapo, lina exhaust yake. Kila chenye kufua moshi kinawekea exhaust. Sasa mwanadamu huna. Ndio maana mtu anavuta hapo hapo, anatoa hapo hapo, maana haina kwa kwenda. Kule haina mlango wa kutokea. Ndio maana mtu anavuta hapo hapo, anapuliza hapo hapo. Alafu mlivyo na kejeli, mnaanza kutolea na kwenye pua. Wakati Biblia imeweka wazi kwamba alipomuumba mwanadamu alipulizia pumzi yake. Jamani, yaani kuna watu wengine tunatamani kama Mungu angeturuhusu tuwe tunaokoa watu kwa nguvu, tungetafuta kamba, tungeenda kutafuta wale mabouncer. Tukikukuta tunavuta sigara, kamata tupa kwa Yesu. Tukikuta tunakunywa machang'aa, tupa kwa Yesu. Lakini sasa mna bahati, alisema kila mtu amue yeye mwenyewe. Hiyo ndio bahati yenu. Wengine tungeenda Pastor Tumaini, Hamana, tungekuwa tunaenda kufanya mazoezi gym. Unanyanyua mavyuma ili ukimkuta mtu bouncer bouncer hajaokoka unamnyenyuka naye. Lakini sasa mmeambiwa kila mtu achague. Hata huyu jamaa wakati anateseka na maganda ya nguruwe alichagua. Anateswa, anatamani maganda. Unajua shetani akikukamata utamwacha mke wako mrembo, utaanza kutamani wanawake ambao hata watu wanasema jamani, yaani huyu amemwacha mke wake yule mrembo, mzuri, mnono. Anaenda anatamani huyu. Ndio, shetani akikukamata utatamani maganda. Kuna jamaa mmoja alifumaniwa. Mnafahamu kufumaniwa? Alikutwa na bibi ya mtu. Halafu watu wakamkamata. Yule mwenye bibi yake akasema, bibi yangu mwenye huyu na yeye ni maraya tu. We nipe hela kidogo yaishe. Akamlipa yakaisha. Lakini huyu jamaa alihama mji. Kahama city ile. Wanamuuliza kwa nini? Anasema sio kwamba naona aibu kufumaniwa, lakini niliyefumaniwa naye. Unajua kuna wakati mtu anafumaniwa, wanaume wenzake wanamtetea. Wanasema hapo lazima uzalendo ungemshinda. Jamani, kwa kweli Mungu aliumba jamani, tusimlaumu sana.
Mungu aliumba kwa kweli, uzalendo ulimshinda. Yaani kuna wanaume wanakutetea, wanasema kweli, kifaa hicho. Hey. Yaani mpaka wanaume wanakutetea kwamba jembe, usijisikie vibaya, hata sisi wenyewe tungepita naye, yuko vizuri. Yaani wanaume wenzake wanamtetea. Hey, kuna wanaume mpaka wanaume wenzake wanasema wewe, yaani unamwacha mke wako wa maana, unatamani huyu. Yule jamaa alihama city. Yaani kila mmoja anamzomea yule aliyefumaniwa naye ni maganda ya nguruwe. Yaani kamama ka si wewe huwezi kusema wa hovyo, maana Mungu akuumba watu wa hovyo, lakini nasema tu kwamba alikuwa si viwango navyo tunazidiana. Kwani Biblia haijasema si kulikuwa na Lea na Raheli? Imesema wazi fulani alikuwa mzuri, huyu mwingine alikuwa na makengeza. Kwa hiyo na yule bwana aliyetaka kunanyaka akasema, mimi sikutaka huyu, ulitaka nani? Mzuri huyu. Wakasema miaka 7. Kwa hiyo duniani kuna kuzidiana jamani. Wote waliumbwa na Mungu, lakini Mungu mwenyewe ametofautisha. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali fulani vijana. Nikasema wakati mwingine kuwa handsome ni kisu chako mwenyewe. Ndio. Yaani ukiwa mzuri ni kisu chako mwenyewe. Sisi wengine, si mnatuona sisi wengine tuna sura za utafikiri tunapigana mabondia. Yaani wengine tuna sura mbaya mbaya, lakini tuna advantage. Hakuna mabibi wanaotusumbua sumbua, hakuna madada wanaosema hey, nani atembee na Mgogo, hey. Ndo nimepona sasa, ndo nimepona. Pia kuwa na sura mbaya, shukuru Mungu anakuokoa. Anakuokoa kwa sababu hao mahandsome wanapata tabu, wanajaribiwa, wanatafutwa. Wanafikiri nikipita mimi na Tumaini, nani atakayejaribiwa? Si Tumaini. Tumaini ndio wataomba namba. Tumaini ndio watakuwa na msumbua kumpigia mara kwa mara. Tumaini ndio watakuwa na muulizo, umeoa? Are you married? Umeoa? Unasema nimeoa. Lakini ndoa iko sawa. Yaani wanatamani wa take position. Kwa nini? Kako smart, ka handsome. Lakini sisi wengine misura hii inatusaidia. Amen. Mimi sijuti kuwa na sura mbaya. Nasema Mungu ubarikiwe. Nimepunguziwa majaribu. Ndio maana nawaambiaga wamama, usipende kuolewa na mwanaume handsome. Utakuwa unateseka kila siku. Kila siku unahisi kuibiwa tu. Unafikiri mke wa mtumishi wa Mungu, si hata anapiga simu mara kwa mara. Uko wapi? Nitumie picha. Nipige WhatsApp. Lele analinda ka handsome boy kake. Anajua wataniibia. Lakini mimi hata asiponipigia siku nzima nasema tu sikile parangu lipo. Sikile parangu hakuna atakayeniibia, liko sawa. Haleluya. Si mnakumbuka nilivyosema? Kuna klipu moja natembea mtandaoni. Nilisema kuoa mwanamke mrembo, mnono, aliye sawa ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya primary ambayo haina fence. Hivi ukilima miwa karibu na shule ya primary ambayo haina fence, usalama wa miwa yako ukoje? Si mtakula wongi? Ndio. Nikasema kuolewa na mwanaume handsome ni sawa na kupanda bustani. Mnafahamu bustani? Bustani ya mboga karibu na mfuga bata. Mnazifahamu bata? Ukipanda mboga karibu na bata, usalama wa mboga ukoje? Yaani bata watakuwa tu wamechukua majani matano, hey, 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 majani masita, hey, hey, hey. Amen. Ndio maana niliwaambia kama moyo wako unauona kabisa una matatizo, achana na warembo, achana na mahandsome. Tafuta tu huyo mwenye sura kama anapiga na ngumi. Lakini angalia, je, anachakalika? Kwa sababu kikubwa Ni kula na kuvaa na kulala. Haya habari ya sura, huwezi kumbeba mgongoni kila siku kwamba huyu ndio my husband, huyu ndio my husband. Hata kama lina sura mbaya, unaliacha nyumbani, wewe unaenda kwa town limekupa hela. Hata kama lina sura mbaya, linakupa pamba, linakufanya nini? Kwani utakuwa unatembea nao unabeba kwa mgongo? Amen. Ndio maana niliwapa sifa tatu. Moja, awe mcha Mungu. Mcha Mungu kweli kweli, ambaye hatani, yuko serious. Hata kinguruma kwenye maombi mpaka mapepo yanakati kwamba huku sio sawa, unalala salama kwa sababu uko na bodyguard wa kiroho, mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu ndani yake. Lakini tulisema ya pili, awe mchakalikaji, kwa sababu hamwezi kula maombi. Hamwezi kununulia nguo maombi, kwamba unaenda duka la nguo kwamba hallelujah, oh shaka, oh hallelujah, leta gauni lile. Magauni yatashushwa na hera, nyama zitashushwa na hera. Kwa hiyo kiroho sawa, lakini achakalike. Kale kanjia kakwenda toilet kasiote majani. Awe anahangaika, mtafutaji. Lakini ya tatu, awe mnyenyekevu. Ukipata mwanaume wa hivyo anatosha, achana mambo ya sura. Amen. Sasa mchungaji we, hey, awe na kwamba hata tukitoka uwe na moyo sasa. Uwe na moyo. Vinginevyo utakuwa unafukuzia kila message kiingia. Chocho nani? Nani huyo? Ndio maana nilisema ukipenda sana nayo ni shida, kwa sababu hata message kiingia inaingia double kwenye simu na kwenye moyo. Inaingia kwenye moyo chocho na kwenye moyo na kwenye simu chocho, kwenye moyo chocho. Ndio nakuta mtu anauliza swali in polite language, lakini linatoka kwenye moyo ulioharibika. Swali la upole lakini limetoka kwenye moyo ulioharibika. Utasikia nani? Message ya nani? Ukitaka kujua hilo swali halijatoka sehemu salama, mwambie hey, achana nani. Ame umeanza. Ndio unajua kumbe kama message kaliingia kwenye simu na kwenye moyo. Kwa sababu gani? Umeolewa na handsome boy. Kila wakati unamlinda linda. Kila wakati message kiingia, chui, nani? Sasa ngoja nisome. Unasoma inakwambia bando limeisha. Sasa customer unaweza ukanunua tena, bando limeisha. Unasema, hey, na wenyewe Safaricom hawa Airtel wanadai mabando. Ambia niwekee sasa. Si ulikuwa unafuatilia message? Amen. Unanisikiliza sawa sawa? Unisikiliza ni kitu kingine. Unanielewa? Kwa hiyo shetani akikukamata atakulisha na vitu vya ajabu. Utaacha bibi yako mzuri unaenda kwa mabibi wa ajabu. Unaacha mume wako mzuri unaenda kwa wanaume wa ajabu. Kwa sababu ndio kazi ya shetani kukulisha maganda. Hujawahi kuona mtu ana nyumba ya kifahari nzuri, lakini anaenda kulala kwenye kachumba ka ajabu? Kwa nini? Shetani akikukamata, cha kwanza niliwaambia, anakimbilia ufahamu. Ufahamu wako ukikamatwa, utafanya vitu vya ajabu. Jamaa akaanza kulisha nguruwe, anatamani mpaka maganda. Hali imekuwa ngumu, wakati kwa baba yake kuna kila kitu. Yaani wako watu mko hapa unateseka wakati Mungu ameshakuandalia kila kitu. Kwa baba yako Mungu kuna kila kitu. Kwa baba yako amekuandalia kila kitu. Lakini bahati mbaya shetani amekukamatia mahali. Unaona kabisa huwezi kuchomoka. Unateseka leo. Unatafuta pesa kwa tabu, lakini zote zinaenda. Zinaenda kwenye vitu vya kijinga kijinga tu. Matumizi yako yamekuwa mabovu. Halafu unasema mchungaji, usiniingilie maisha yangu. No, lazima niyaingilie kwa sababu na kuona ulivyo na juhudi katika kutafuta hela, lakini bahati mbaya unaibiwa. Unaibiwa. Natamani na wewe uwe na maendeleo.
Natamani uwe tajiri wa Athi River hapa. Natamani maisha yako yanyoke. Natamani kile Mungu anachokupa kifanye kazi sawa sawa. Lakini angalia, unatafuta pesa kwa jasho, unazimaliza ndani ya dakika 5. Zimekwisha. 50,000 imeenda kwa dakika 5. Dakika 3 kwisha, 50,000 imeenda. Paka we mwenyewe moyo unakuuma kwamba yani ndio anaondoka nayo. Ndio. Wenye akili mnanielewa.